Unisikilize, wakati Samsoni anatembea anaenda Timna kwa ajili ya kuchukua mke wake aliyempenda, maandiko yanasema alikutana na mwana simba akamngurumia, akamrarua yule mwana simba kama vile anavyorarua mwana mbuzi. Alafu baada ya siku kadha wa kadha, wakati anapita yale maeneo, akakuta ule mzoga wa mwana simba umetunga ndani yake kuna asali. Akachukua asali akaila, alafu akaenda akawatungia watu mithali, akawaambia katika chungu kulitoka tamu, katika chachu kulitoka tamu, hebu nitegulieni hicho kitendawili. Wakashindwa. Nipo hapa kutangaza ya kwamba hata katika mzoga kunaweza kutokea asali, hata katika mzoga kunaweza kutokea asali. Watu wasikuambie ya kwamba wewe haufai, wewe ni wa kabila fulani, wewe ni mwana wa fulani, baba yako alikuwa na tabia mbaya na wewe haufai. Mtu asikuambie, maana Bwana asema hivi ya kwamba hata katika mzoga atatoka asali. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Nasema na iwe kwako kwa jina la Yesu. Hata kama watu wanaiona familia yako na kama mzoga, utokee kama asali kwa jina la Yesu. Watu washangae, hili kabila imekuaje? Hili kabila imekuaje? Huu ukoo mbona imekuaje? Utawaambia tu katika mzoga ametokea asali kwa jina la Yesu. Kama wanaona chungu kwa ajili ya kabila lako, wanaona uchachu kwa ajili ya familia yako, wewe usijali, wewe ni Bethlehemu Efrata, umdogo katika majumbe, kwako atatoka mtawala kwa jina la Yesu. Atatoka mtawala kwa jina la Yesu. Familia yako imeonekana ni ndogo sana, haina heshima pale kwenye kijiji chenu, lakini niko hapa kutangaza hiyo hiyo familia ndogo ambayo haiheshimiki itatoa mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Watu wachache ambao wanasema neno jema linaweza kutoka Nazareti, wangempigia Bwana makofi na vigelegele vingi. Neno jema litoke kwenu kwa jina la Yesu.